Ebana, mambo vipi? Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 3 2022. Ni siku fulani hivi ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Harmonize na tunafahamu mambo mengi sana. Ebana, Harmonize ameingia kwenye Instagram page yake akaweza kuingia kwenye Insta story akatuandikia caption tu ambayo inaonyesha namba 28 alafu na kimoji cha birthday, ikiwa inamaanisha kwamba anasherehekea miaka 28 tena tangu kuzaliwa kwake. Watu wengi wana maswali mengi sana kuhusiana na Harmonize, wanauliza ni kweli ni 28 au ametulaghai? Kwa sababu unajua ukiingia kwenye bio ya Harmonize inasema ni Tanzania singer, ni mwimbaji wa Kitanzania. Rajab Abdul Kahali anajulikana kama Harmonize, ni mwimbaji wa Bongo Flava na anajihusisha sana na masuala ya mziki. Amezaliwa Mtwara since 2009 ndo alianza mziki na anaishi Dar es Salaam, ni Makonde, unaona. Amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 1990. Je, ukweli uliopo ni huu ulioko kwenye media ama ni huu ambao anausema Harmonize yeye kwa kudai kwamba ana miaka 28? Age yake ya 32 ndio ya ukweli au ya 28 ya ukweli? Sisi hapo tunajiuliza, tunapata mkanganyiko, lakini tuachane na hizo story kwa sababu anayejua umri wake mwenyewe ni Harmonize na mama yake ambaye ameweza kumzaa ndiye anayejua ukweli kwamba ni kweli Harmonize ana miaka 28 au 32. Anayejua ukweli ni yeye, lakini pia pamoja na mama yake mzazi. Lakini tukumbuke hii kitu kama ina reality yake, kwa sababu kama Diamond Platnumz ametimiza 30 juzi juzi tu hapo, mimi siamkini naweza kuta ni kweli Harmonize ana miaka 28. Hatuwezi kupinga kwa sababu hata ukiangalia age yake bado ni kijana mdogo na ana harakati nyingi na mambo mengi sana ya kuyafanya. Hata ukiangalia haso zake kama ni 2009, means is true kwamba Harmonize sio mbali kivile. Unaona, itakuta ni kweli yamkini kawa na 28 kama alivyosema. Anyway, tukaja sasa Brianna akapakia picha nyingi sana za kwake na mpenzi wake. Akasema happy birthday to you my Harmonize TZ, the only person who drives me crazy in this world but will have me laughing and dancing at the same time. Love always. Akaweka Bri, akaweka kimoji cha kopa. Akaja mwenzake anajulikana kama Sofia de Lorraine akasema so cute, akatoa vimacho, alafu Brianna akamjibu tena na vikopakopa vya pinki. E bana, tumeona amepakia posti nyingi sana za Harmonize akamuishi happy birthday to my Harmonize. Ni wa kwake jamani, msije mkafikiri ni wa kwenu. Lakini haikuishia hapo, wale waliokuwa wanahisi kuna utofauti kati ya Harmonize na Mjerumani 255, tunamzungumzia meneja wake, ni uongo. Meneja ameweza kumposti Harmonize na ni kudhihirisha tu ya kwamba hana utofauti wowote na Harmonize. Hatukuishia hapo, tunampata Jembe ni Jembe, tunafahamu pia ni meneja na ni mmoja kati ya mtu ambaye ni wa muhimu sana kwenye harakati za Harmonize. Anasema uliponifuata tufanye kazi pamoja, uliniambia neno moja kubwa, bosi, trust me, tutatoboa, we shall make it and I'm gonna make you proud. Akakimoji kile cha kuwa strong, akasema I trusted and it happened bro, we now counting money, wins and ages. May God bless you as always. Akaweka kimoji cha kushukuru, akasema here is another year of grinding and big wins to the number one artist. Akaweka vimoji vya kumpongeza mara tatu, akasema cheers, enjoy your day bro, leo nafungulia Mattel just to celebrate your day champi. Akasema Harmonize TZ, akaweka vimoji vya moto, kimoji cha kucheka viko viwili, vya kumpongeza vya cheers viko vitatu, akaweka tena cha moto viwili, happy birthday Bakhresa, akaweka kimoji cha kumpongeza cha cheers kimoja, akavimoji viwili vya moto, akasema Mattel official, Mattel official, akamalizia hivyo. Huyo ni Jembe ni Jembe. Watu wengi wamemuishi, akiwepo Angela, akiwepo kina Kili, kina Chidi, akiwepo pia DJ7 Worldwide, akiwepo pia photographers wake, watu kibao, yani love liko la kutosha huko kwenye Instagram page ya Harmonize. Kila mmoja amemuisha Harmonize jamani, wanamwombea maisha marefu in all way ili aweze kusuccess, aweze kufika pale ambako alikuwa anatakiwa kufika. Tumeona pongezi hizo hata na sie pia tunazifuatilia na tunafurahi kuona hayo yote ambao watu mbalimbali wameandika kutoka kwa upande wa Harmonize. Mimi ni entertainer wako Ania, na kisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia unatana notification. Bye bye.